Sisi Tanzania tunafeli, viongozi wengi wajinga wajinga. Ndio maana unakuta mpira wetu hauendelei. Unaona? Sio vitu vya kucheka. Mimi nazungumza kitu serious. Yaani sio nisemaje, lakini mpira wetu wa Tanzania unaongozwa na watu wengi wajinga wajinga na ndio wanaotufelisha kwenye mpira. Hilo mkubali mkatae. Sisi Tanzania tunafeli.
Yo, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Anaitwa Haji Manara Sunday bana, naye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba kama hawakutoa taarifa yoyote kwamba wataenda kufanya mazoezi, wamepata wapi nguvu ya kuhairisha mechi? Kamishna wa mchezo hajui, meneja wa uwanja hakuambiwa, wala klabu wenyeji haikujulishwa. Haya, mnasemaje kwenye taarifa yenu? Lakini bado mnatukumbusha nguvu ya Mziwanda. Mkaahirisha kipondo cha leo. Halafu toka lini kamati ya siasa, kamati ya saa 72 au bodi ya ligi mkafanya uchunguzi na mambo mkafanya uchunguzi katika mambo ya vurugu? Hapo siku na jinai. Lini mmegeuka ofisi ya DIC au mnafungua ofisi ya upelelezi kibinafsi siku hizi? By the way, taarifa yenu imekosa hata ungwana japo kidogo tu wa kuomba radhi mashabiki waliolipia viingilio vyao. Wengine walitoka mbali mikoani, mmewaangusha wananzi wa football na dharau kubwa. No ways. So ni Haji Sunday Manara kupitia IG yake ametoa maoni yako kuelekea mchezo wa jana ambao ulitakiwa kufanywa lakini haukuchezwa. Nini maoni yako kwa upande wako? Nini ambacho unaishauri TFF? Nini ambacho unaoshauri mashabiki ambao walijitokeza kwenda kuitazama bana kandanda pale Dar es Salaam? Mimi naitwa Chris JR, msanuaji mwenyewe ambaye nakwenda kupatia hizi info. Wewe nakwambia viongozi wengi wa Tanzania ni wajinga wajinga. Listen this.
Tunafeli, viongozi wengi wajinga wajinga. Ndio maana unakuta mpira wetu hauendelei. Unaona? Sio vitu vya kucheka. Mimi nazungumza kitu serious. Yaani sio.